Napata ukakasi kuweza kuitolea majibu kwa sababu pia ni level ya management, lakini na vitu ambavyo vina changamoto bado, ndio maana nashindwa kuizungumzia vizuri hiyo mechi dhidi ya Big Star. Kama klabu pia tunatamani sana tukicheza na Singida Big Star, lakini ziko baadhi ya changamoto ambazo zinaweza zikaathiri mchezo huo kuweza kuchezwa. Mwanzo ulipangwa uchezwe Jumamosi, ila kuna changamoto kadhaa ambazo zipo. Kwa hiyo nadhani kama kila kitu kikienda sawa, nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza kuhusiana na hilo.
Sawa, vipi kuhusu swala la usajili? Mmenasa saini ya Marcel Kaheza, lakini vipi zoezi zima la usajili lipoje hapo?
Ya, asilimia 99.9 usajili tumekamilisha, wachezaji almost 29, na kwa target ilikuwa wachezaji 30, bado mchezaji mmoja. Kwa hiyo kama management ikiwapendeza na technical staff, huyo mmoja ataongezeka, ikiwa tofauti tutaenda hivyo hivyo kwenye ligi. Lakini niseme swala la usajili sasa tumelifunga, tuna concentrate na kutengeneza timu msimu ambao unafuata.
Bila shaka baada ya kumuona Marcel Kaheza ametua hapo Pamba, kuna wachezaji wengine wenye majina makubwa ambao wameshawahi kufanya makubwa kwenye ligi mmewasajili. Unaweza ukawataja labda kama watano ambao mmewasajili?
Sasa sisi kila wachezaji ni wamefanya makubwa kwenye ligi, inategemeana na wewe ukubwa ambao unautaka wewe. Lakini kwa hao wachezaji ambao wametoka ligi kuu msimu uliopita wako wachezaji wanne: Mohamed Rashid ametoka ligi kuu, Marcel Kaheza kama alivyozungumza, Peter Mapunda kutoka Mbeya City pia. Kwa hao ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wametoka.
Kuna kocha mpya leo ametangazwa, nadhani unaweza ukalitolea ufafanuzi msikilizaji anayesikiliza ili aweze kupata ufafanuzi zaidi.
Inabaki kuwa ni kocha mpya anaitwa Yusuf Chippo. Kwa ambao waliopo ameelezea mwenyewe namna ambavyo kafundisha fundisha mpira na kadhalika, lakini hatuko hapa kuzungumzia historia ya alikopita. Concentration yetu ni yeye kutufanyia makubwa kwenye klabu ya Pamba. Kwa hiyo hayo ambayo ameyafanya huko ni huko, sasa hizi tuna focus ambapo yupo kwenye klabu yetu. Kwa hiyo panapo majaliwa, kila kitu kikiwa sawa sawa, tuna imani atatufikisha kule ambapo tunahisi anaweza akafika.
Swala la ushirikiano kwenye uongozi kuhakikisha kwamba msimu ujao mnafanya vizuri kwenye ligi daraja la kwanza mpaka kwenda ligi kuu koje hapo?
Ushirikiano upo, na ndio maana unaona hata ambacho kimefanyika leo ni miongoni mwa ishara za kwamba ushirikiano upo. Kwa hiyo mengine muda unapozidi kwenda sasa tukifahamishana, lakini ushirikiano ndio silaha kubwa ya sisi kuweza kufika pahala.
Lengo lenu msimu ujao kwenye ligi daraja la kwanza ni lipi? Kupanda ligi kuu au kuendelea kubaki kama msimu iliyopita mlivyo kuwa mkibaki kwenye ligi daraja la kwanza licha ya kwamba mmekuwa mkifanya maandalizi mazuri?
Kupanda ligi kuu hatuwezi tukapanda kwa kusema kwenye redio hivi. Kupanda ligi kuu ni mikakati ya ndani na mikakati ya nje. Kwa hiyo mikakati ya kupanda ligi kuu ipo, lakini inategemeana na mambo mengine kama ubora wa technical staff, commitment ya wachezaji na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nadhani tuupe muda nafasi, unaweza kuwa na majibu mazuri, lakini matamanio yetu sisi ni kuhakikisha timu inapanda ama kurejea ligi kuu.